Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz Türkçe dersi. Birlikte harenin hakkında neler biliyorsunuz? Bugün belirtme hali öğreneceğiz, tamam mı? Ne olduğunu, ne zaman kullanıldığını eklerin ve cümlede nasıl yer aldığını örneklerle inceleyeceğiz, tamam mı? Hadi bakalım belirtme hali. Belirtme hali. Leo tunaenda kuangalia viambishi vya durum ekleri. Neno ekleri kwa Kituruki ni viambishi. Ukiona neno ekleri ni viambishi. Sawa, ek ni kiambishi, ekler ni viambishi vinakuwa kwenye hali ya wingi. Durum ni hali kwa Kituruki. Durum ni hali, yani situation. Sasa durum ekleri kwa maana ya viambishi vya hali. Viambishi vya hali hivyo, durum ni ukubwa wake, lakini ndani kuna mgawanyiko wa viambishi vya hali na ikiwemo cha kwanza chake tunaenda kuangalia leo kiambishi kinaitwa belirtme hali. Belirtme hali. Hiki kiambishi chenyewe tu ni nini? Hiki kiambishi na kina kazi gani katika lugha ya Kituruki? Ni vipi kinatumika? Kwa nini unatumia? Na wapi kitumike? Sababu ni nini? Na wapi hakitakiwi kutumika? Hicho ndio kitu ambacho tunaenda kujifunza leo, sawa eh? Hakikisha unafuatilia kila kipindi ambacho tutaenda kwa mfumo wa part, kwa sababu tunatakiwa tueleze kwa mapana ili uweze kujifunza wewe unajifunza Kituruki leo, sawa eh? Sasa tujue kwanza belirtme hali ni nini, yaani belirtme hali yenyewe ni nini kwa Kiswahili tuifahamu, ili tunaojifunza Kituruki tujue tunaweza kuitumiaje hiyo belirtme hali na wapi inatakiwa itumike. Belirtme hali yenyewe ina maana ya kubainisha au kutaja kitu maalum, yaani kukiweka kitu kwenye uwazi, yani kubainisha kitu fulani au kitu maalum, ndio tunachoongelea hapa kuhusu belirtme hali. Hii belirtme hali ni hali ya nomino inayotumia viambishi. Viambishi vyenyewe ni hivi tunavyoviona. Hivi viambishi vinasomwa u, i, u na u. Hivyo viambishi unavyoviona hapo juu ndivyo vinaitwa belirtme hali. Sawa eh? Belirtme hali ni hali ya nomino inayotumika na viambishi u, i, u na u, au tunatumia herufi ye kama kaynaştırma. Kaynaştırma harfu maana yake ni herufi unganishi. Hiyo ye hutumikaga kuunganisha kama tuna neno limeishia na irabu, ndio tunaikaga hiyo kaynaştırma, yani kiunganishi ye, kwa sababu mbele yake kuna kuwa na irabu nyingine inafuatia. Kwa hiyo irabu na irabu, sheria za kitajia ya Kituruki hazitakiwi kukutana. Kwa hiyo hivyo ndo viambishi vya belirtme hali, sawa eh? Sasa belirtme hali ni neno la Kituruki, kwa Kiingereza huwa tunaita accusative suffixes. Sasa kazi yake ni nini? Kazi za belirtme hali ni kuonyesha kitu kinachofanyiwa kitendo, sawa eh? Ni kuonyesha kitu kinachofanyiwa kitendo kinatajwa au kimebainishwa au kinaonyeshwa au kinabainishwa. Yaani kitu ambacho unakifanyia kitendo kwenye sentensi za Kituruki huwa lazima tuihusishe hii belirtme hali mbele ya hiyo, kwa sababu ya kuonyesha anayezungumza yule msikilizaji ajue hicho kinachozungumzwa, kinachofanyiwa kitendo ni kitu gani. Sasa kitu gani manake anabainisha. Kwa hiyo mzungumzaji anakuwa anabainisha kuwa hiki ndicho ambacho ninakusudia kukiongelea, au hichi ndicho ninachokusudia kukifanya, au hichi ndicho ninachokifanya. Kwa hiyo hicho kitu yani maalum, ndio maana tunatumia belirtme hali. Hiyo ndio kazi ya belirtme hali, lazima uijue. Mfano sentensi ya Kituruki kitap okuyorum. Kitap okuyorum kwa maana ya ninasoma kitabu. Lakini ninaposema kitap okuyorum Kituruki, maana yake sijabainisha kitabu ninachokisoma. Hapo nimemaanisha kitap okuyorum, maana yake ninasoma kitabu au ninasoma vitabu, inaweza ikawa hivyo, lakini hakijabainishwa. Kwa hiyo ili nibainishe, wewe unayenisikiliza ujue hiki ndo kitabu ninachosoma au kitabu ninachosoma ni kitabu fulani, lazima niseme kitabe. Kwa hiyo nitaongeza kati ya herufi hizo hapo juu mbele ya nauni yangu niliyopewa hapo nomino ambayo ni kitab. Kwa hiyo nitaongeza moja ya herufi kwa mzingatio wa mfananisho wa irabu. Kwa hiyo nitaongezea hapo, itakuwa kitabe. Kwa hiyo kitab.
Inaishia na p. Mifumo tuliosoma mabadiliko ya konsonanti, p hubadilika kwenda b kama mbele kunawekwa na irabu. Kwa hiyo irabu yetu ni u, inakuja kukaa hapa. Kwa hiyo p itabadilika itakuwa b, alafu ndo tutaongeza na hiyo u, kwa hiyo tutapata kitabe. Kwa hiyo tutaposema kitabe okuyorum, maana yake ninasoma kitabu maalumu, yani tayari nimebainisha ninachokisoma ni kitabu. Sawa eh? Kwa kitabu gani? Aidha kwenye sentence ninaweza nikakupa jina la kitabu kama kitabu cha Malezengwe, vyovyote vile, lakini ninasoma kitabu, tayari nimebainisha ninachokisoma mimi ni kitabu. Kwa hiyo tunaona kabisa kumbe kinachofanyiwa tendo ni kitabu. Tendo gani linalofanywa ni kusoma. Kwa hiyo mimi nasoma kitabu, ndio maana tunasema kitabe okuyorum. Kwa hiyo maana yake nimebainisha kitabu ninachokisoma. Huo ni mfano mmojawapo. Kwa hiyo hapo umeona tofauti ya kitap okuyorum na kitabe okuyorum. Maana yake nimesha bainisha hicho kitabu, kwa hiyo kinajulikana ninachokisoma ni kitabu. Sawa. Kwa hiyo hapo tumeona kazi ya belirtme hali kumbe ni kubainisha hicho kitabu ndicho ambacho kinafanyiwa tendo gani la kusoma. Kwa hiyo hapa unaweza ukapata picha tayari kuwa kumbe tunatumia belirtme hali kwenye kubainishia tendo specific, kitu ambacho unakifanya maalum, sawa, ndio ambayo tunatumia belirtme hali kwenda kuwekea pale ili fanyaje, ibainishe kwa anayesikiliza, anayeona, habainike kuwa anachokisema yule au anachokifanya yule ni kitu hichi, kitu hicho. Tumeelewana vizuri hapo eh? Kwa mfano tunaweza tukasema mfano wa nimeosha gari, yani nimeosha gari, sawa eh? Kuosha ni yıkamak kwa Kituruki, gari ni araba. Kwa araba yıkamak, kuosha. Kwa hiyo araba yıkadım, niliosha gari, lakini niliosha gari ipi? Sawa eh? Ipi gari uliosha? Sawa eh? Kwa hiyo ili kubainisha nilichokiosha mimi, kukiwekea msisitizo, yani specific, tendo specific ambayo nililifanya ni kuosha gari. Kwa hiyo kama tendo specific nilifanya ni kuosha gari, maana yake itabidi belirtme hali ihusike katika neno araba. Na mwanzoni tulisha kueleza kuwa katika herufi hizi unazoziona, hiyo ya chini yake ye ndo tunatumia sisi kama kaynaştırma, yani kiunganishi. Sawa eh? Kwa hiyo chenyewe kinakaa kwa sababu ya kuua vocal, kwa sababu araba a ni vocal ngumu na mbele tunatakiwa tuje kuweka u. Kwa hiyo haiwezi kukaa kwa sababu a na u lipo kwenye kundi moja. Kwa hiyo zitagongana, matamshi yetu yatashindwa kutamka vizuri neno hilo. Kwa hiyo sasa tutaweka kaynaştırma, tutachukua kiunganishi ye, kwa Kiingereza vinaitwa bufa, tunatumia kusema bufa, kitawekwa hapo. Kwa hiyo tutapata arabayı yıkadım. Kwa arabayı yıkadım maana yake niliosha ama nililiosha gari. Tumeelewana eh? Kwa hiyo hapo tendo langu kwa msikilizaji limeshaeleweka kuwa kitu maalumu ambacho mimi nilichokifanya ni kuosha gari. Kwa tendo lilikuwa kuosha, kitu chenyewe mtendo ilikuwa ni gari. Kwa hiyo gari ndiyo nimefanyaje? Nimeiosha. Kwa hiyo niliosha gari arabayı. Kwa hatutosema araba yıkadım kwa sababu utamweka msikilizaji ashindwe kufahamu ni nini ambacho hujamspecify. Kwa hiyo hakuna specific kitu ambacho umemuelezea yeye. Tumeelewana hapo eh? Kwa hiyo arabayı yıkadım, nimeosha gari au niliosha gari, tayari nakuwa nimefahamu specific tendo ambalo wewe ulilifanya ilikuwa ni kuosha gari. Tumeelewana vizuri eh? Mfano mwingine tunaweza tukasema nimepata simu au nilipata simu, sawa eh? Nimepata simu, yani simu. Kwa hiyo naweza nikasema telephone ni simu, lakini kwa sababu tendo ilikuwa ni kupata simu, kwa hiyo telephone nitaekea kiambishi kutokana na mfananisho wa irabu telephone. Kwa hiyo o ndio mwisho. Kwa hiyo kwa kuunga na hivi viambishi kwa mfananisho wa irabu nitakuja kuweka u, kwa hiyo itakuwa telefonu, telefonu buldum. Kwa hiyo telefonu buldum maana yake nilipata au nimepata simu. Kwa hiyo unaposema nimepata simu utasema telefonu buldum, kwa sababu tendo la kupata linalenga kilichopatwa ni nini. Kwa hiyo kilichopatwa ni simu, sawa eh? Kwa hiyo ndio specific kitu ambacho nakielezea kuwa nimekipata ni nini, ni simu. Tumeelewana hapo eh? Huo ni mfano wa pili hapo, naona unaweza ukawa unaweza kuufumbua. Tuna vipengele vingi vya kuzungumzia kuhusu Belirtme hare. Kwa wewe ambao unataka kujifunza kuhusu viambishi, tumeanza na viambishi vya Kituruki jamani, viko zaidi ya 10,000, viko zaidi ya 40,000, viko ni vingi sana. Kwa hiyo keep watching, subscribe ili kila toleo jipya linaloingia uweze kulipata kwa kumfuatilia mtu makini. Görüşürüz, kendine iyi bak.